Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema taasisi za fedha hususan benki za kibiashara zinapaswa kuwahoji wananchi ili kujua wanachokitaka, hatua ambayo ameitaja kuwa itaongeza ujumuishaji wa wananchi katika huduma za kifedha. Dr. Kijaji ametoa wito huo wakati akizindua makao makuu ya benki ya NCBA jijini Dar es Salaam, ambapo amezitaka taasisi za fedha kutoa mikopo ya riba nafuu.
Juu hata kabla ya mwaka 2025. Mfano mmeanza kuonyesha NCBA benki, tunawashukuru sana. Ndugu wageni waalikwa, mpango wa pili wa maendeleo wa taifa letu wa miaka 5 ambao tulianza kutekeleza mwaka 2016 na 17 na tunakamilisha utekelezaji wake mwaka huu 2020 2021 umelenga katika kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu wetu. Ili kuyafikia malengo haya, serikali yetu ndani ya sekta ya fedha tumeamua kuimarisha zaidi usimamizi wa sekta zote na taasisi zote ambazo zinahusika na sekta ya fedha. Tunatambua kuwa benki ya NCBA mna uzoefu katika utoaji wa mtaji kwa wafanyabiashara wakubwa kama ambavyo mmetoka kusema hapa, na serikali inawapongeza sana sana kwa hilo na kuwataka kuendelea kutoa mitaji zaidi kwa wafanyabiashara wetu nchini ili kufikia maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 inaonyesha kuwa sekta ya biashara ndogo na za kati, yani SMEs, ni kiungo muhimu katika ukuaji wa uchumi nchini kwetu.
Kwa upande wa meneja wa usimamizi wa taasisi za fedha wa Benki Kuu ya Tanzania, Nasoro Omari, amesema sekta ya utalii ambayo iliathiriwa zaidi na mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona inahitaji msaada zaidi ili kurudi katika hali yake na kukua zaidi. Hivyo benki zinapaswa kuongeza ukwasi katika sekta hiyo.
7 mpaka 5. Hii maana yake ni kuwezesha mabenki kuongeza ukwasi katika sekta ya fedha na kuwezesha mabenki kupata pesa ya kuweza kukopesha. Kwa hivyo basi tunaamini benki ya NCBA ina nafasi kubwa zaidi ya kutoa msaada wenu kwa sekta zilizoathirika ili kusaidia kiuchumi na maendeleo ya taifa kwa ujumla wake. Waheshimiwa wageni waalikwa, Benki Kuu kama msimamizi wa benki na taasisi za fedha, tuna matumaini makubwa kwa benki ya NCBA.
Naye ofisa mkuu mtendaji wa benki ya NCBA Margaret Karume amesema malengo ya benki hiyo ni kuhakikisha inawapatia wananchi huduma bora za kifedha za kidigitali.
Huduma safi zaidi na huduma kubwa zaidi kupitia mifumo yote ya katika matawi yetu, na tena kidijitali, teknolojia itakuwa juu sana, tutawafikia Watanzania zaidi. Asante.
Lakini inaonekana kwamba kuna hata mgeni rasmi ametoa wito huo kwamba Watanzania wengi hasa waishio vijijini wamekuwa
Kwamba huu ndio wakati tutaimarisha zaidi. Ulikuwa chini, lakini sasa tutaimarisha zaidi. Tunawaahidi Watanzania.